Ni wengi na wengi na wengi kabisa. Nimekutana watu ambao pia ni vichaa, lakini kwa kweli kwa watu waliwaona ni vichaa, lakini baadaye kumbe bado walikuwa na uzima na Mungu akawatendea mambo makubwa. Sasa Mungu anaposema tuwasafiri kwa imani, si kwa kuona. Katika nchi hii yetu ya hata ya Tanzania, nchi mbalimbali, nimeona katika peji yangu pale watu wengine kutoka Rwanda, Kenya, wapi wamefuatilia. Nimeona historia ya watu mbalimbali. Hata katika nchi yetu kuna watu ambao kwa kweli kwa asili walikuwa wako chini kabisa, lakini leo ndio viongozi wetu wakubwa, na maisha waliotokea huko mwanzo yalikuwa ni mabaya, lakini macho ya imani yalipokuwa yanawatazama, yaliwatazama katika muundo tofauti kabisa, kwamba hawa ni watu wakubwa. Ninapoenda kwa haraka, ndugu zangu, na kuja kumwangalia mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Gideon. Gideon katika kile kitabu cha Waamuzi 6 na ile fungu la 12, malaika wa Bwana anapomtokea anamwambia, ewe shujaa mwenye nguvu. Gideon anajiuliza kweli awe shujaa, na anajitaja kwamba kabila lake tu lenyewe ni dogo, nyumba ya baba yake tu ni kawaida. Yani yeye mwenyewe muda huu anapoitwa shujaa amejificha katika nyakati ngumu ambapo Wamidian wamewazunguka. Hata yeye anachofanya anafanya kwa kujificha tu, lakini malaika wa Bwana anapomtokea anamwambia, ewe shujaa mwenye nguvu. Hata Gideon katika macho ya kikawaida hakujua kwamba ana nguvu na anaelewa chochote, lakini katika macho ya kiroho alionekana kama mtu ambaye ana nguvu. Unajua, naongea na wewe ambaye kwa kweli kuna nyakati mambo ambayo unapitia hata muda huu umekata tamaa. Ngoja nikwambie, macho ya kiroho yanatufundisha kwamba usitumie macho ya kimwili. Macho ya kiroho yanaonyesha usikate tamaa. Yaani nenda hata kama kaburi ndio hiyo hapo, hata kama moto ndio huo hapo unaingia, na kwambia usikate tamaa. Hata kama umetangaziwa nini, mwili wako ukoje, una maumivu ya aina gani, una ugonjwa gani, unapitia nini, una madeni kiasi gani, una hali gani unaipitia katika mgogoro wako wa kifamilia, ya kimaisha. Macho ya kiimani yanakuambia kwamba usikate tamaa. Unajua, mimi naye nakutangazia kwamba kwa kweli usikate tamaa. Katika macho ya kiroho kuna tumaini. Katika macho ya kiimani kuna tumaini kubwa kwa watu kwamba hata hapo unashinda. Unajua, kuna watu wengi katika Biblia nawafuatilia.